Katika maisha yako uanze na Yesu. Nyuma ya Yesu fanya mengine yote yote yote, masifuri masifuri. Utajikuta tajiri kwa ulimwengu mzima. Kwa sababu gani? Umeanza na Yesu. Lakini ukianza na akili zako, eti mimi ni dokta, nilimaliza university sijui Dar es Salaam, nikaongeza Dodoma, sijui nimeenda wapi, ukatanguliza hiyo shule yako, masomo yako ni sifuri ndugu. Kama Yesu haiko, yo, utakuwa na hela nyingi sifuri. Utajenga vila ya nyumba sifuri. Watoto hata 10 sifuri. Utakuja kuchanga sifuri sifuri sifuri. Kwa sababu hakuna moja, utaunganisha sifuri sifuri ukafika sifuri 10, itakuwa nini? Sifuri. Maisha hayana Yesu ni sifuri sifuri sifuri. Lakini kusema uwe mtu kamilifu, uliyekamilika, anza na Yesu katika maisha yako. Ukianza na Yesu tayari umetosheka. Mungu akubariki. Akaniambia uende sasa uambie watu mwanze na Yesu. Ni hapa kaambia wale watu sasa mumkamate, mumrudishe mahali mlipomtoa. Nikaona wale watu wananikamata hawana huruma. Malaika hana huruma. Yeye hufanya kile kile alichotumwa kufanya. Sema amen. Hawezi kuhurumiwa, hawezi kuomba msamaha. Yeye tu ni kama vile polisi. Walinichukua kama polisi anayechukua wa mwizi. Yo. Napiga kelele, nalia sana. Nikasema petetre ama labda nikilia sana, huyo mtu mrefu mzuri mzuri atanisikilia huruma kwa sababu ninalia sana, atawaambia mumwache. Wapi? Naona wananipeleka saa vile polisi, sijui ya huku ya Canada. Umefanya kosa, unaona mambo. Mpaka pale waliacha koti yao. Nilipoiona sikupenda kuiangalia, maana ilikuwa inatisha sana. Lakini naona wanaichukua kwenda kunivalisha hiyo koti ya kuoza. Ilikuwa vita sana mimi na wao. Nikakataa, nikapiga kelele sana. Lakini kwa sababu walikuwa wawili na wana nguvu kunishinda, wakanivika ile koti. Waliponivika, namna niko nalia nakataa, niliamuka niko napiga kelele. Wenzangu tayari walishajiendea. Namna nilikuwa nikilia tu, nakatala kuingia ndani ya koti langu, yani hii mwili. Ndipo watu walikuwa wameshanikimbia, wako nje, wakasikia napiga kelele, kumbe niko nakataa kurudia. Watu nikaona wanakuja, wanatoka nje, wanakimbia, wako wanalia, wengine wanaimba, wengine wanafurahi. Sielewi ni nini kitu kilichoniogopesha ndugu yangu. Nilipojiangalia hivi nilikuta nafunikwa shuka ya mweupe, ile ile wanazoea kufunika watu wanaokufa. Yo, hata kama umegoza, umekuwa mwenye dhambi kiasi gani, ukifa tu wanakufunika shuka nyeupe. Yo, nikaona vidudu wanatoka kumwili yangu, wako wanatembea mahali popote palifungana, wadudu walitoka. Wale wafunza wanaotoka kwenye nyama ya kuoza. Wewe sio mtu ndugu. Yo, ungejijua hungejipenda hata. Nikapiga kelele, niko naogopa tena wale wadudu. Watu wanakuja wanalia, mimi nauliza ni nini? Oh, imekuwa siku 4 tangu likufa.
Kwa nini hamkunizika? Wakasema ulipokufa tulikuwa porini tukachukua maiti yako ili tuje tukuzike. Tulipofika hapa Mungu akakataa. Mungu akasema msifanye lolote juu ya mwili yake. Ni mimi nimemubeba na nitamrudisha. Na ndio maana tuliwacha. Angalia vifaa ya kukuzika ipo. Yo. Nikajiangalia mwili wangu naoza kwa siku ngapi? Wananiambia siku 4, lakini kule nilienda niliona kama miniti moja tu. Sikukawa hata saa moja, miniti wananirudisha. Lakini hapa wanasema siku 4. Nikakumbuka Biblia ni neno la Mungu. Neno la Mungu linatuambia miaka 1000 kwetu ni siku moja kwa Bwana. Na siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000 kwetu. Nikaamka, wakaniosha. Sikwenda hospitali, walikuwa wakinisukua na maji. Baada ya wiki 3 mwili wangu ukawa sawa, nikapata nguvu. Nikasema zamani kule nilienda niliona mambo sijui niwaambieje. Nikakumbuka sasa ile mafaili yangu nilikuwa nikisoma. Nikasema kule nilienda mambo, nilienda kusoma, munipe kitabu, wakanipa Biblia. Nilipofungua nikaona maandiko ni yale yale, nikaanza kusoma. Watu wakaanza kutetemeka, wakaogopa. Watu wakaanza kulia. Nikasema munipe Biblia nyingine, wakanipa, nikasoma. Yo, Mungu akubariki sana. Tangia hiyo siku mpaka leo sikusahau tena kusoma, sikujifunza, sikwenda shuleni. Siku 4 tu niko mbinguni nasoma faili yangu, narudi ni kama ninatoka chuo kikuu sijui cha Dodoma. Mungu mzuri, ukipenda usimame upige magoti. Mungu akubariki. Sema amina. Utasema nini na Mama Domitila ambaye Mungu amenitendea makubwa kama hayo? Wanasema siku hizi hakuna mashuhuda, mimi ninao nyingi. Mungu akubariki sana. Biblia inasema aliye na mwana anao ushuhuda. Wewe umekosa ushuhuda kwa sababu gani? Na ijapo una Yesu. Nikijiangalia mimi katika mwili wangu ninamwona Yesu katika maisha yangu. Utaniambia nini? Utabishana na mimi? Utasema hiyo siamini, shauri lako. Mungu akubariki. Yule kipofu aliyeponywa na Bwana, wakasema sisi hatuamwamini huyu aliyekugusa kwa sababu alifanya kazi siku ya saba. Dayene ni mwenye dhambi, hatoke kwa Mungu. Akasema awe mwenye dhambi sijui, awe mtakatifu sina habari, lakini ninajua neno moja tu. Haleluya! Nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Alikuwa na ushujaa mwingi wa kueleza makubwa ambayo Bwana alifanya katika maisha yake. Sema amina. Ukipenda unisikie, usipopenda shauri lako. Sina haja na wewe uniaminie, kwa sababu nina mmoja ninayemwamini. Mungu akubariki. Tangia hapo nikasema haya, twende kubatizwa ndani ya maji mengi, maana hiyo ndio ubatizo ya kweli. Tulienda maelfu na maelfu, kuanza Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili, maelfu ya watu wanabatizwa. Madini yote yakabadili, wote walioniona jinsi nilikufa na jinsi naamka, wote waliamini Yesu. Uamsho wa kusisitiza ukaingia katika kijiji hicho. Hata wapadiri wakachukua Wakristo wao wakawapeleka mtoni kuwabatiza. Yesu kama anashuka, miujiza inatendeka. Sema amina.
Imani inazidi kuwa nguvu. Tunahitaji miujiza kwa ulimwengu huu. Mungu akubariki sana. Sema amina. Tangia hiyo siku nikasimama, nikasema nitahubiri Injili, nitaeleza niliyoyaona. Mimi Mama Domitila sihubiri dini, sieleze madini, kwa Mungu hakuna dini. Ninashuhudia hata kwa Katoliki ninaenda, hata Bamizirima nawahubiria, nawaambia huyo Yesu, na watu wanaokoka. Nilihubiri 72, nikahubiri huko Kongo, wakanitia gerezani kwa sababu Wamizirima wameokoka. Sijui mnasema Mizirima, sijui Waislamu wakaja kwa Yesu, nikatiwa ndani muda wa wiki moja. Lakini mule nilikuwa ndani, nilikuwa nikihubiri habari njema ufalme wa mbinguni. Sema amena. Biblia inasema, Mtume Paulo anasema, kwa maana sionee haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote. Mungu akusaidie sana. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia neno la Mungu kwa hiari. Mungu akubariki sana. Sema amina. Yo, haleluya. Mungu akuhurumie, ueleze Injili jinsi ilivyo. Leo watu wanahubiri Injili ya kuchanga, wanataka kufurahisha watu wakiwaambia mtafaidika, mtakuwa na magari, mtapandishwa vyeo. Hiyo ndiyo injili ya sasa. Lakini injili ya kweli Yesu aliyokuwa naye ni kuhubiri watu kuhusu ufalme wa mbinguni. Mungu akusaidie. Sisi tunahubiri kwenda mbingu, hatuhubiri mafanikio. Tulishafanikiwa tayari. Kama ulimjua Yesu tayari ulifanikiwa, unatafuta nini tena? Mbona wasio na Yesu wanalia? Wana yote pale Canada watu wana vyote, wazungu wana yote yote, lakini wanajinyonga kila siku kwa sababu hawana Yesu. Unaona mtu analala anakosa cha kufanya, usiku anakamata mnduki anauaua watoto wake na mama bibi anawamaliza, na yeye mwenyewe anajiua. Ni nini? Nijisikia tu vile nimuue kwa sababu nakosa kimya.
Uzuri wake kwa dakika moja tu,
Kimya inahitajika ndani ya Yesu Kristo. Tangia hiyo siku nikasimama, ndugu yangu,
sifa Bwana, tumekuletea
nikaanza kushuhudia mpaka leo.
jina lako litukuzwe. Mzee wa siku,
Usiwaze haya mambo ni ya leo ama kesho.
kama wewe
Niliandika vitabu. Mungu akusaidie. Tangia 68 haujazaliwa, ni hapo nilikutana na Mungu na nikaanza injili hapo hapo. Na injili ni hii, natoa ushuhuda wa mambo Mungu alinionyesha mpaka leo. Inabaki miaka 2 nieneze miaka 50 katika injili. Muda wangu wote sikuupoteza, lakini niliulekepele, sijui nitasema nini kwa Kiswahili. Niliuokoa. Mungu akusaidie. Nilipookoka nilikuwa kijana kama wewe, miaka 18 tu, kijana wa damu ya kuwaka. Nilikuwa wa kupendeza, nilikuwa na sura nzuri, nilikuwa na tai, nilikuwa mtu wa kujiona mzuri kukushindia hata wewe. Mungu akubariki sana. Lakini Mungu akaopoa maisha yangu. Sikuishi katika dunia hata siku moja. Niliendelea kumtumikia na kumtumikia mpaka leo. Utasema nini Mama Domitila? Nitakusikia. Mama Villageoise, mama wa polini. Nilizaliwa huko mapolini, mkulima. Nilikuwa nikitembea na jembe ya kulima kama unavyotembea na diploma yako. Mungu akusaidie.
Nilitembea na nyuma ya ng'ombe, maana wazazi wangu walikuwa wafugaji, kuwafagilia mahali wanalala, mimi nalala kama wao. Polini huko mashambani hakuwezi kufika hata motogari, hata baskeli haiwezi kuingia. Lakini Yesu, sema amina. Hakuna mahali Mungu nimemwona asiyebadilika, ni yeye tu. Wewe unaweza kubadilika leo, umeinuliwa kiasi sijui ya wapi, kwa sababu unatumika katika ofisi ya rais. Umekwisha kuinuliwa, umekwisha kuwaka moto. Hata simu ya bure huweze kuichukua mpaka wakuchukuliwa. Umepanda, ye Mungu hapandi. Hakuwe hapande cheo. Mahali tulipomkuta ndipo alipo na ndipo ataendelea kuwa. Mungu akusaidie sana. Hakuna mahali hawezi kukutoa na hakuna mahali hawezi kukufikisha. Mungu ni Mungu, hawezi kutishwa na mahali ulipozaliwa. Mungu akusaidie. Mama Domitila, siku nilitoka huko kwetu mapolini naingia mjini, nilikuwa kama mtu wa bazimu. Naona hii matala sijaiona. Nilizaliwa mwaka 51, nilikuja kuona mji mwaka 70. Hebu niambie, Mungu akusaidie. Utaniambia nini? Maisha ya Yesu. Yesu ni yote juu ya yote. Mungu akubariki sana. Tangia hiyo siku Mungu akanipeleka, kanitoa katika mapori. Kwa nini wewe unaishi ndani ya mapori? Kwa nini maisha yako hayabadilike? Hebu jiulize. Kwa nini tu mimi kulialiaka umaskini hauishe, nafanya kazi sifaidike, natumika ni kama natumikia bure, napata fedha ni kama natia kwenye mfuko wa kutoboka. Ni nini? Jiulize. Ukishajua utaelewa kitu gani utafanya. Mungu akusaidie. Tangia hiyo siku nikatoka kwenye mashamba nikaanza kuingia mjini. Siku niliingia mjini kwa mambo, na ndio siku niliingia kwenye ndege, na ndio siku niliendelea naendelea naendelea, habari zinasikika. Mama Domitila kaendelea kuwa mtu mkubwa, mtu wa hali sijui nini. Mapresident wanaanza kunitafuta. Unajua siku moja presida wa Gabon Togo anatafuta, anataka kuona Mama Domitila, nikasema mumwambie ni lazima aombe nafasi. Mnasema nini na Swahili? Kuomba appointment. Ni lazima aombe appointment. Sikusema tu kwa sababu ni rahisi Mama Domitila mumulete ya nini? Appointment. Mungu wa mbinguni mzuri sana. Sema amena. Ngoja nikuonyeshe uzuri uliomo ndani ya Yesu Kristo di. Yo. Natoka kwa huyu naenda kwa huyu. Wa kwanza niliona alikuwa Rais Nyerere 70 hapa kwenu Tanzania. Nimekuwaona kama 7, 8 mapresident wananitafuta. Na ukifika mbele yao wanatetemeka. Hawajui wafanye nini. Sisi ndio tuna uwezo. Sisi ndio tuna uwezo wa kutawala nchi. Hawa wanagombana gombana, wanagombania sijui nini, mnasema nini? Mapinduzi. Wanagombana, wanaleta hela, wanapoteza vyote kusudi. Lakini sisi ndio tulio na uwezo wa kusema fulani ndiye atainuka kututawala. Maana tukiomba, tunaomba fulani, Mungu atamuinua. Ina maana sisi ndio tunakamata nchi namna hii kwa mkono wetu.
Bahati mbaya hatujijue jinsi tulivyo.
Mwambie Bwana ni asante.
Tangia hiyo siku mpaka leo, Mama Domitila nikaenda na ninahubiri habari. Nilishamaliza nchi 100.
Jina lako
Hiyo kontina 5 mnasema yote nilikanyaga.
lihimidiwe.
Kwa sababu gani? Niko na hela ya kulipa tiketi? Hamna. Ni kwa sababu ninajua Kiingereza mno kwa kinywa yangu ama Kifaransa? Hamna. Lakini kwa sababu gani? Nina Yesu. Una Yesu, una yote ndugu yangu. Mungu akubariki sana. Una Yesu, uko na yote. Unaweza kutingisa dunia. Mungu akusaidie sana. Cha muhimu ujijue ni wewe ni nani. Mungu akusaidie sana. Biblia inasema shika sana ulicho nacho asije akakunyang'anya mtu. Lakini kujua ulicho nacho ni lazima kwanza ujijue. Mimi ninaposimama mimi sionake mtu mwenye naona kwamba mimi naenea kwa sababu nina Yesu. Mungu wa Mungu. Mimi naenda vilajua mtu wa huko mapoli. Mia siku ine tu narudia msomaji ndugu yangu. Utasema nini mbele yangu? Utafanya sijui fiere. Fiere ni nini? Mchungaji. Fiere ni nini kwa Kiswahili? Fiere, fiere, mtu anakuambia unamwangalia kama nani? Ninajua, nimesoma, nina kitu. Kiburi. Kiburi yako utaishi kwa kiburi. Kiburi yako wewe mwenyewe. Kiburi wewe. Ulisoma, ulimaliza. University uliongeza madoktora. Kitu gani ulifanya? Mbona hata waziri wa kwanza hujamshika mkononi? Hati nina akili, akili ya wapi? Mungu akusaidie uwe na Yesu katika maisha yako. Namaliza. Lakini nilipoamka ndugu yangu we, nikajikuta peke yangu ndani ya ile nyumba. Yo. Nikajikuta peke yangu nalala, wamenifunika nguo nyeupe. Niangalie pembeni hakuna mtu. Wote wamekwisha kunikimbia kwa sababu ya harufu. Ninaanza kunuka. Watu wakanikimbia. Niangalie niko peke. Lakini nilikuwa na Bwana. Nilikuwa na ndugu zangu 7. Tumbo moja, mama na baba. Wote walikuwepo hapo. Nilikuwa na marafiki. Nilikuwa na majirani. Tulipendana. Lakini saa tu ile harufu inaanza kutokea, wote wakatawanyika. Nikabaki peke yangu. Nilipoamka naangalia wabu ndugu hamna. Bwana hamna. Marafiki wangu wameenda wapi? Niko peke yangu. Ndugu we, hauna ndugu. Sema hauna ndugu. Hauna bwana wala hauna bibi. Wale wote ni majirani tu. Hauna ndugu, hauna rafiki. Wale wote ni bavoisin na bavoisine, watu ya majirani na majirani. Lakini tuna ndugu wetu mmoja tu ambaye hawezi kukuacha hata wakati unanuka, hata kukimbia. Wakati watu wanakupiga teke wanasema umeone umeoza, ndipo anakukimbilia, anakutia katika kifua chako, anaanza kutembea na wewe. Yo, haleluya! Una Yesu ndugu, una yote. Mtafute Yesu jioni ya leo. Haleluya. Tangia hiyo siku nikajua sina mume. Mume wangu tulikuwa napendana miaka kidogo tunaoana. Nanuka ananikimbia. Hauna ndugu, hauna bwana. Hauna bwana, hauna bibi. Hawa wote ni bavoisine, ni majirani tu. Munapendana kwa sababu wote munapumua. Unataka kuomba kwake anakupa. Huyo ni rafiki na ndugu, lakini mimi nimejua hakuna ndugu wala rafiki. Una Yesu, una yote.
Huna Yesu, wewe ni mtu wa kuhurumiwa, masikini wa mwisho. Hata ungelikuwa na pesa kiasi gani haitakusindikiza. Mradi uwe na Yesu. Biblia inasema heri kuwa na Yesu kuliko yote, kawe mwaminifu mpaka kufa. Mungu akubariki. Unataka kuwa na Yesu katika maisha yako. Labda ulitegemea watu. Oh, nilizala sana, siku nitakapokufa watanisindikiza. Anaweza hata kukukimbia kabla roho haijatoka, kwa sababu walichokitumainia wanaenda kukikosa. Haujazimia, roho haijatoka, wanaanza kugombania mali yako. Una Yesu, una yote. Mungu akusaidie. Unataka kuwa na Yesu katika maisha yako. Mungu akusaidie. Tumeisha kuhubiriwa, tumetubu, tumelia kwa Bwana, tumehubiriwa vizuri sana asubuhi ya leo. Mambo ya kiasili, gombana na mambo ya asili, tupilia mbali, mkaribishe Yesu Kristo katika maisha yako. Huyo ndio uzima wa milele na milele. Mungu akubariki. Namaliza. Hebu tusimame wote. Mungu akusaidie. Mwambie Bwana, leo ninataka kuonja mema yaliyomo ndani mwako. Unalialia na kwa sababu haujaingia ndani ya Yesu wewe wote. Hata watahubiria namna gani, kama mguu yako mmoja ungali nje mwingine ndani, utakuwa wa kulialia tu. Lakini ingia ndani ya Yesu uonje mema yaliyomo di. Hakuna kitu kitakachokosekana katika maisha yako. Nani alikwambia kama mtu wa mapori, mtu mwenye hakusoma, mtu hakujua abe, leo ninaendelea na kuendelea na kuendelea. Leo naitwa Mkanadian, niko na vikaratasi vya Canada. Nikiangalia nilikotoka na nikiona nilipo, nasema huyo tu ndiye hawezi kubadilika. Yesu wa Nazareti. Nilizaliwa katika nyumba ya manyasi, nililala kwenye mchanga pamoja na wang'ombe, lakini leo niko wapi? Ninapokaa kwenye ghorofa ya 11, ninakaa naangalia, nafikiria nilikotoka. Ndugu yangu, fikiria, fikiria maisha yako. Nasema huyu Yesu wangu kanitoa mapolini, leo niko Canadian, niko na passport ya wa Canadian. Kila siku ninakula bila kutumika, ninalala, ninaamka tarehe 1 ya mwezi, ni lazima niende kwenye posta nicheke cheke yangu. Kama haipo itakuwa vita, nitakimbia kwenda kugombana, kwa nini sheke yangu kakawia. Ninakula mana ya mbinguni leo, ninakula bila kutumika, ninalipa nyumba bila kujua hela inatoka wapi, ninavaa situmie akili, nitafanya nini? Kwa sababu gani? Nimekubali Yesu akisema unaitika, utakula mema yaliyomo ndani mwake. Moiza akamwambia Mungu, kwa sababu nimepata kibali mbele zako, ninaomba leo uniambie hata siri zilizomo ndani mwako. Akasema hata hiyo nitakuambia kwa sababu umekuwa rafiki. Akasema basi niambie kila kitu aliomba, Mungu alimtendea. Ukiisha kuwa rafiki wa Mungu, atasema utasikia haraka, na ukisema naye atasikia, kwa sababu mmekuwa mchanganyiko, hakuna tena majadiliano. Mungu akisema tayari naenda. Ese wewe una majadiliano na Mungu, ama una mawasiliano na Mungu, ama unamsema Mungu naye msikia na watu wengine, bado hujamsikia. Ni lazima utekeleze, useme mimi nitamtafuta mpaka nimsikie. Nani anataka leo kabisa kuwa mwaminifu kamili, awe rafiki wa Mungu? Mungu aseme naye asikie, na wewe useme Mungu asikie. Muwe na mawasiliano wewe na Mungu. Hapana kusikiaka Mungu anayemsikia kwa watu wengine, wako wewe mwenyewe.
Utabadilika leo, ni lazima ubadilishe. Pokea kile ambacho Mungu alikuandalia katika semina hii. Sitaki ubaki jinsi ulivyokuwa. Pokea kitu kipya katika maisha yako. Mungu akusaidie. Watu wengine wanaonaka haya ya kuja kwa Mungu, ya kuja kutubu, ya kuja kupokea, ya kuja kupiga magoti na ni lazima nilie. Mimi sionake haya ya kulia. Wakati mwingine nahubiri nikimaliza, ama mhubiri anamaliza, mimi wa kwanza kuja kupiga magoti, maana hapo ndipo pana uzima. Mungu akusaidie. Unataka kubadilishwa upya? Kama haujaamini Yesu, njoo. Unajifanya mtakatifu, kumbe haufai mbele ya macho ya Mungu. Badilisha maisha. Labda ulisharudi nyuma, wanakuona kanisani lakini ni kama haupo. Imani imechochea kwa sababu ya matatizo. Ni lazima yawepo kwa sababu haujatoka kwa Mungu. Sisi wa Yesu tunalala, tumekuwa kama wamekufa, lakini tunaamka wazima. Mungu akubariki. Unataka mabadiliko? Fika hapa. Hatujachoka kukuombea. Mungu akubariki. Haraka tena. Mungu akujalie neema. Mungu akusaidie. Ulikuwa umerudi nyuma, hatua zako ulizisonge mbele kumkaribia Yesu, huku narudi nyuma kule ulikotoka. Lakini mtume anasema tungelikumbuka kule tulikotoka kama tungerudia. Unaenda wapi? Kule hakuna maisha, uzima haumo. Kimbia uje kwa Yesu. Mungu akusaidie. Tunapoomba watu wa kumwamini Yesu na kumrudilia upya, hatuwaone, lakini saa tutaita watu wa kuombewa magonjwa, ninyi wote mtakuwa hapa. Mungu akusaidie sana. Mungu akujalie neema. Haleluya. Haleluya. Mungu anapenda watu wa namna hiyo, wanaojishusha, wanaomtafuta usiku na mchana, wanataka kusonga mbele katika imani. Mungu akujalie neema. Mungu akufanikishe katika maisha yako. Asante Yesu. Asante Mungu. Asante Bwana. Mungu akubariki. Haujabatizwa ndani ya maji mengi, mpaka yale yale ya Kukatolike ndiyo ulio nayo. Kama huko hapa haujapata ubatizo wa maji mengi, nyorosha mkono wako. Mungu akusaidie. Haujabatizwa ndani ya maji mengi, tia mkono wako juu. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa nini kufanya hivi? Fanya hivi. Usione haya mbele ya watu. Labda umekaa miaka 20 hapa haujabatizwa na mchungaji hajui, lakini leo hii ni sauti ya Mungu kwako. Nyorosha mkono, maji ipo. Piga hatua yako uje hapa tukuombee kwa Mungu, kwa sababu maji ipo na mchungaji ipo. Ya nini? Ni lazima utimize mapenzi yote ya Mungu. Yesu akamwambia Yohana, ni lazima unibatize kusudi nitimize mapenzi ya Baba yangu aliyenituma. Yesu hakukuwa na dhambi kama wewe, hakukuwa mtu kama wewe, lakini akakubali kuingia katika maji ili atimize mapenzi ya Baba yake aliyemtuma. Wewe unaishi katika nyumba ya Mungu, hapende kubatizwa, maana yake hautimize mapashwa mapenzi ya Baba yetu. Kuja mbio haraka, tuombe pamoja. Mungu akubariki. Tunaenda kuomba, na kama upo usirudi nyumbani jinsi ulivyokuja. Kabla tuombee wagonjwa, tutaombea kwanza wanaotafuta mambo ya kiroho. Tunaenda kuomba Mungu. Naomba mnyoshe mikono yenu juu. Mungu akubariki dada, Mungu akubariki kaka, Mungu awabariki watoto wa Mungu. Maji ipo na neno lipo na wachungaji wapo.
Mzee wa siku, jina lako lihimidiwe.
Na tutakapomaliza kuwaombea ni lazima wawaambie namna mtakavyofanya. Kama ni kuandika majina yenu, Na siku ipi mtabatizwa. Sio kwamba tena muende kuchukua miaka 5 sijui 10 mnajifunza ubatizo. Neno mkijua kweli, na hiyo kweli itawaokoa, nanyi mtakuwa huru kabisa. Mungu awasaidie. Tunaenda kuomba Mungu. Haleluya. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, Baba wa majeshi, tunaleta kundi lako mbele zako Mungu. Tunahitaji ya kwamba wewe Mungu wa mbinguni unayejua maisha ya mwanadamu, unawaelewa watoto wako, wamekubali kushuka na kunyenyekea chini ya mkono wako Mungu. Wanajileta kama kondoo waliopotea, hawakuweza kuwa na mawasiliano na wewe, lakini jioni ya leo wanajileta wenyewe, wanasimama chini ya uwepo wako. Wanaomba.